Subutu sasa, umestaafu, hujawahi hata mwenyewe kutembelea gari, huijui, unaenda kununua daladala eti. Wafa. Tena kuna wengine ni wachungaji wenzangu. Yaani bora hata uanze cha kichungaji, labda sijui cha kichungaji. Unakuta mchungaji alikuwa anahubiri siku zote, eti amestaafu, aenda kununua pick up ya kubeba tupeleka sokoni Mwanjelwa. Akienda hivi kirudi imekata springi zote. Haelewi pa kuanzia. Unakuta mchungaji anaombea gari, katika jina la Yesu pona pona. Nenda gereji. Gari ipone. Ulizoea kuombea tu kanisani vile na magari anaombea, magari anatafuta spare, magari anafanya Yesu. Mchungaji alistaafu. Rafiki yangu mmoja kule Moshi akanunua Costa. Ikaenda mara ya kwanza tu, iliporudi engine imenoka. Na hela yake yote na ya michango na my God, na harambee ilifanyika ya kumwaga mchungaji. Nisubiri hapo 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 Mbwaruki. Gari liliharibikia Mbwaruki. Hapo hapo, wala abiria wasishuke, msiwa nakuja na bodaboda, nakuja kuiombea. Mchungaji akaja, katika jina la Yesu. Mchungaji, injini kinoku China, Japani baba. Ununue injini mpya. Hapa tena sio maombi. Ombea, ombea, washa. Ombea, ombea, washa. Mpaka leo namtania mchungaji, ananiambia, unafikiri yale ni mapepo baba? Ni chuma. Hakukaa siku nyingi, alikufa kweli na pressure. Hakukaa siku nyingi, alikufa. Kwa matatizo ninayoyaona saa hizi ni kwamba unastaafu, alafu ndio unaanza kujenga nyumba yako. Yaani hayo ninayozungumzia sijui apartment na nini, mambo ya ajabu. Nyumba yako ya kuishi tu, mtu ajenge. Anasafiri, anaenda huku, anaenda huku, ana fursa, anasafiri mpaka na gari ya serikali huko njiani, kuna mbao za madirisha, sijui milango inauzwa, kuna vitu vya fursa mbalimbali. Tena huko mahali pazuri tu, unaenda na gari, umelala, unamkiaga hotelini tu. Dereva akikwambia tumefika mahali pakula, oh, tumeshafika eh? Okay, tunakula nini? Unaenda kupiga machipsi, yanakuongezea na sukari, ndio shughuli yako ulionayo. Kwa sababu there is no future. Lakini ungekuwa unaenda ukarudi na kipande cha ubao, ukarudi na kimlango, ukaenda ukaangalia connection, ukaangalia hiki, ukawa na zile akili. Sio kuiba, kuwa na akili ya wakati ujao. Futurology. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Sio kuiba, watumie watu walioko hapo. Kuna watu, mimi katika usharika maisha yangu najua kitu kinachoitwa social capital. Kwa hiyo ninasema kuna watu ambao sihitaji fedha yao, ninahitaji wao wawepo tu basi. Wawepo tu. Yaani huyo mtu akiwepo, mimi ninajua nitamtumiaje akiwepo. Sihitaji shilingi yake hata siku moja. Sihitaki, lakini yeye tu awepo. Kwa sababu kuna saa nitahitajika kwenda kwa fulani, nitamwambia, bwana, hebu mwambie fulani nataka mchungaji usijali, nitakupeleka mwenyewe. Unaona? Ni connection. Unaenda, hebu natafuta kiwanja mahali fulani. Hebu natafuta mchungaji usijali, mimi nitafanya hivi, nitakusaidia, utaenda pale utapata. Hichi kitu kinawezekana. Na natafuta shule ya mwanangu. Shule mchungaji usijali. Mimi shule nitahakikisha zinapatikana. Nitatuma, kuna mtu namfahamu, mdogo wangu yuko pale. Hivyo connection ukiwa katikati ya watu. Ukistaafu kirudi nyumbani, hukuweza kutumia social capital, habari yako ni ngumu. Tunakupa nafasi ya siku chache za kuishi hapa duniani. Hutakaa muda mrefu. Huwezi kuishi. How you can survive na mastress ulionayo, na ulizoea kufungwa mpaka mkanda. Yaani unajua ulemavu mwingine na mshahara unapumbaza, unapewa pengine dereva anakufunga na belti, anakufungulia mlango, unaingia, unafikiri mbingu zinatembea na wewe, my God, kumbe ni kaburi. Unafungwa mkanda, anawasha gari, anakupeleka, akifika anakufungulia mlango, unashuka, weka kazi yako, unasema okay, nimesoma na degree. Degree sio shughuli, ni kugeuza degree iwe shilingi. Hiyo ndio shughuli inayoeleweka. Futurology. Lakini ukiwa na network, unatumia social capital, basi unatumia watu katika utashi na elimu walionayo na uwezo walionao. You don't need their money. Uhitaji fedha. Lazima uondoe akili yako kufikiri juu ya pesa.
Na mimi ninaangaliaga sana watu ambao hata manabii, mitume, wachungaji, sijui maaskofu, unakuta mtu anakomaa na pesa akiingia kwenye ibada, pesa hizo pesa watu wamekuja nazo hapa ni sakosi kwani? Si sakosi, si benki. Watu wamekuja kanisani wana stress, sio pesa. Talk to them. Wao wamjue Mungu wao. Wakimjua Mungu wao, wakibarikiwa, watamtolea Bwana kwa wakati wao. Ningeona watu wanaoamini hapa wangesema amina kwa makofi mengi na shangwe na vigelegele.